Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze habari ile ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari kuhusiana na majina yale ambayo yamepitishwa kwa uchunguzi na kushtakiwa kwa wahusika wale ambao wanadaiwa kuhusika katika mauaji ya mwanablogu mshawishi mkubwa wa kimitandao Albert Ojwang. Lakini cha kushangaza, jina la mlalamishi mkuu ambaye ni naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, jina lake haliko. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, karibu njoo kwa nyumba na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza hicho kitufe utaandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama hii kanda, na kuomba tu ukaweze kusambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa ofisi ya mkurugenzi ya mashtaka ya umma imeweza kupitisha majina 6 ya wale ambao wanaenda kuchunguzwa na kushitakiwa kuhusiana na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Naomba nisome vile statement ambayo imeweza kuwasilishwa kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Inasema hivi: Office of the Director of Public Prosecutions press statement. Investigations into the death of Albert Omondi Ojwang. On 10th June 2025, the Director of Public Prosecutions, DPP, pursuant to Article 157(4) of the Constitution of Kenya and Section 5, Subarticle 2 of the Office of the Director of Public Prosecutions Act, Cap 6B, directed the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to investigate the circumstances surrounding the death of Albert Omondi Ojwang. Following the directive, IPOA submitted the inquiry file to the Office of the Director of Public Prosecutions, ODPP, on 22nd June 2025, so that means yesterday, okay, for perusal and legal guidance. Upon receipt, the DPP immediately constituted a team of senior prosecutors to undertake a comprehensive review of the file. Okay. Consequently, the DPP has approved, skiza hapo sasa. DPP has approved, mepitisha sasa, murder charges against 6 individuals. The suspects include the following police officers. Yaani sasa wale ambao wanaenda kushitakiwa kuhusiana na mauaji ya mwanablogu ndio haya majina sasa, wale ambao wanadaiwa kuhusika, suspects. Mmoja anaitwa Samson Kiprotich Talam, yeye alikuwa OCS I think so. James Mukhwana, Peter Kimani. The other suspects, washtakiwa wengine are John Ngige Gitau, Gin Amitu Abwao, Brian Mwaniki Njue.
Umeona yale majina 6 ambayo yamepitishwa na afisi kupitia faili ambayo imetoka kwa ofisi ya ODPP, ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Majina 6 yamependekezwa yaende kuchunguzwa na kushitakiwa kuhusiana na madai ya mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Kabla kesi hii ianzishwe, tuliona naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat akijiondoa afisini ili kuruhusu uchunguzi kufanyika, kwa sababu kulingana na inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja alisema wakati alikuwa anahutubia vyombo vya habari, adai kwamba mlalamishi alikuwa Eliud Lagat, lakini kwa majina yale ambayo yamewasilishwa kushtakiwa, Eliud Lagat hayupo. Na hii sasa inamaanisha nini? Huenda Eliud Lagat sasa hana makosa ya kushitakiwa, na sasa kuna uwezekano wa kurudi afisini na kuendelea kuchapa kazi kwa sababu jina lake halipo miongoni mwa yale majina ambayo sasa yamewasilishwa kwa wale ambao wanaenda kushitakiwa katika mahakama. Sasa Eliud Lagat kwa kujiondoa kwake afisini kwa muda, hakujiuzulu, hakufutwa kazi, atarudi afisini. What do you think? Kulingana na wewe, haki imetendeka kupitia majina yale ambayo yamewasilishwa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma humu nchini? Kwa wale ambao wanaenda kushitakiwa, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we uploaded the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember always to share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives and have a let's meet in the next video. Bye bye for now.